Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amewataka waajiri kuzingatia sheria za kazi ikiwemo masuala ya usalama na afya mahala pa kazi ili kuongeza tija ya uzalishaji nchini. Amebainisha hayo Februari 26 mwaka huu jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kufuatilia utekelezaji wa sheria za kazi viwandani. Profesa Ndalichako amebainisha kuwa wapo waajiri ambao hawalipi mishahara kwa wakati na wafanyakazi hawatumii vifaa kinga wakati wa kufanya kazi.
Uzingatiaji wa sheria za kazi hapa katika hiki kiwanda hakuna, hawajajisajili kwenye OSHA, usalama wa afya mahali pa kazi. Lakini wafanyakazi ambao ukiingia kwa kiwandani tumeona hawana vitu vya kujikinga, na wengine wanafanya kwenye mashine ambazo zinazunguka, hawajavaa gloves, wanaingiza mikono, na tumepewa taarifa ya ajali ambazo zimetokea, lakini mwajiri alikuwa kutolea taarifa.
Aidha, ameongeza kuwa lipo tatizo la waajiri kutowasilisha michango ya wafanyakazi katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF pamoja na waajiri wenye raia za kigeni kutokuwa na vibali vyao vya kazi.
Wafanyakazi hawa hawatolewi michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Wafanyakazi wanaolipiwa michango yao wako 20 tu kati ya wafanyakazi zaidi ya 150. Lakini tumekuta pia hapa kuna raia wa kigeni ambao kwa mujibu wa sheria zetu, sheria ya ajira kwa wageni inataka kwamba raia wa kigeni anapokuja kufanya kazi nchini awe na kibali cha kufanya kazi. Sasa hawa wanafanya kazi bila kuwa na kibali, lakini mbaya zaidi hata tulipoangalia hati zao za kusafiria, labda kama wana hati mbili walizotupatia ni tofauti na wanazotumia, lakini kuna mmoja ambaye ameleta na hati ambayo hata haionyeshi aliingia lini nchini.
Amesema kutokana na changamoto hizo ametoa muda wa mwezi mmoja katika maeneo yote ya kazi aliyoyakagua kuhakikisha aliyoyabaini yanashughulikiwa.
Kutokana na hali ambavyo iko katika kiwanda hiki, nitatuma timu ya watu kuja kufanya ukaguzi wa kina kuanzia kesho, ili tuangalie, tuainishe changamoto zote ambazo zipo, tuangalie ukiukaji wote wa sheria, alafu mwajiri atapewa maelekezo, atapewa amri tekelezi ili kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapokuja kazini basi wawe katika mazingira ambayo ni salama.
Mheshimiwa Ndalichako ametoa rai kwa waajiri kutowazuia maafisa wa serikali kufanya kaguzi viwandani, bali watoe ushirikiano ili kusaidia serikali kuboresha mazingira ya kazi nchini kwa ajili ya kuwa na uwekezaji wenye tija.
Nitoe wito kwa waajiri kutoa ushirikiano kwa maafisa ambao wamepewa dhamana kwa mujibu wa sheria ya kufanya kaguzi maeneo ya kazi. Msiwazuie kufanya kazi zao na muwape ushirikiano, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyakazi. Sisi tunatambua kwamba wafanyakazi ndio rasilimali muhimu katika eneo lolote la uzalishaji. Bila kuwa na rasilimali yenye afya njema, hakuwezi kuwa na uzalishaji wenye tija.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA Bi Khadija Mwenda amewataka wawekezaji kuzingatia sheria zilizowekwa.
Kikubwa sisi tunachokitaka kama OSHA ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu sheria peke yake kuisimamia utekelezaji wake unategemea na uelewa wa wale wanaoipokea sheria. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi katika kutoa elimu. Kwa hiyo hata hapa tulipo ni katika kutoa elimu, kupata mrejesho, lakini vile vile kusimamia sheria.